Ni story ambayo mimi huwa naisikia uchungu nikiiongea kwa sababu nilizalia tu mtaroni na nikakaa tu na huyo mtoto kwenye mtaro.
Watu.
Mimi ni chokora kwao.
Wewe ni chokoraa. Lakini pia si umewazalia wajukuu.
Kuzaa watoto si kitu kwao. Si kitu kwao. Ni mateso kwa sababu mtu anakuchapa, hakuna chakula, angalia hata watoto, wewe ndio juu yako yote. Na kukudharau, kukuona wewe sio kama kitu. Na kweli nikijiangalia nilijipeleka, sikuenda kwa heshima. Na kile ninachoongea naona ni ukweli. Kulala mtaroni ilikuwa kama ni tu nyumbani. Na saa ingine maaskari watakuja kukukuta wa Kenya, wanakuchukua kukokota na kupeleka. Si mara moja au mara mbili. Kulala gereza za Kenya bila mtu kujua.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja huku Mbagala kwa Wambili na lengo la kuja huku ni kwa ajili ya kuongea na dada yangu hapa. Ana changamoto kidogo, ni mtu wa Iringa. Ni mtu wa Iringa na alitokea Kenya na kuja Tanzania kwa ajili tu ya kuiona familia yake, lakini alivyokuja familia yake yote alikuta tayari watu wote wameshafariki, baba, mama, ndugu zake wote ambao wameshafariki. Lakini nakumbuka kwa historia fupi ambayo nilipewa kwa juu juu, niliambiwa kwamba zamani alishafukuzwaga, familia ikamtenga kabisa, akaamua ondoke zake aende akatafute maisha Kenya. Lakini baada sasa ya kupata matatizo pia Kenya, ikabidi sasa arudi nyumbani kwao. Kurudi nyumbani kwao, familia yake, ndugu zake wote hawapo. Kaulizia, katafuta mpaka kachoka, ikabidi sasa aje Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Maisha yenyewe Dar es Salaam kama unavyojua alivyokuwa magumu, kafikia huku ndo anahangaika, anatafuta maisha. Lengo lake la kuja hapa anatafuta tu kazi. Anatafuta kazi mradi kama mtu ikiwezekana anayemuona hapa akisema bwana, mimi naweza nikakupa kazi ukaja kufanya kazi na sehemu ya kukaa kidogo, maisha yakaenda, kila kitu kikawa sawa. Dada, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Una miaka mingapi?
Niko na miaka 50.
50. Ni una watoto?
Niko na watoto.
Wangapi?
Watoto 6.
Watoto 6. Wako wapi watoto wako?
Wote niwaacha Kenya.
Wote Kenya. Kwa nini umewacha Kenya?
Niwaacha Kenya juu kwa sababu nikija nilikuja na njia kama ya kukimbia kwa sababu ya matatizo yale nilikuwa nayo. Kwa hiyo sasa ikabidi niwaache ili nije nione kama nitapata wazazi wangu, nitapata family huku, alafu niwarudie tena.
Afu warudie tena. Hebu wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa ya Iringa, mahali panaitwa Mgongo.
Iringa. Mahali panaitwa Mgongo. Ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza kwa mama yangu.
Kwa mama yenu. Hebu sawa, hebu nipe historia fupi. Ilikuwaje kutoka Iringa mpaka kwenda Kenya?
Ninaweza kukuelezea kidogo kutoka mwanzo. Mimi kuzaliwa, nilizaliwa lakini mama akaniacha na bibi nikiwa mtoto. Bibi akinielezea, wakati alikuwa ananielezea nilikuwa na miezi 6. Kwa hiyo hata kunyonya anasema nilinyonya ziwa lake
Ziwa la bibi.
La bibi. Baada ya hapo nilipo kuwa mkubwa nikafika mahali vile naona watoto wale wengine wanaenda shule, nikamwambia na bibi na mimi nataka kwenda shule, lakini bibi hakuwa na ule uwezo wa kunipeleka shule. Ilinibidi niingie kwenye shamba la mzungu mmoja ambaye alikuwa analima tumbako, na huko nikafanya kibarua, nikapata pesa, nikaingia shuleni na nikasoma kwa miaka 6, kwa miaka 5. Juu mwaka wa 6 sikuweza kusoma, nilisoma tu wiki 2 kwa sababu sikuwa na ada ya shule. Mama yangu hakuwa ananiangalia wakati huo wala kunitazama wala kunilea. Sasa wakati huo nilipoitisha pesa za shule niende nilipe shuleni juu nilikuwa naitishwa, hakuna mtu aliyeweza kunisapoti na hakuna aliyeweza wote walikataa.
Maana sasa pale iliponifikia ndiposa nitoroke niende juu nilienda na njia ya kutoroka, ilikuwa hivi. Niliambia bibi ya kwamba aende ambie mama juu kuna kuku nilikuwa naona ananiambia hizi kuku ni za mamako, amwambie auze mbili anilipie shule. Lakini alipoenda kumwambia alimwambia akijaribu kuuza hizo kuku juu yangu mimi ataniua. Kwa hiyo bibi wakati aliporudisha kunirudishia ripoti aliniambia mamako amekataa, na akanambia yale majibu ambayo amemwambia.
Na kipindi hicho mama yako anaambiwa unaishi naye maeneo yale yale au alikuwa anaishi wapi?
Yeye alikuwa anaishi Kihesa, sasa mimi nilikuwa huko kijijini kwa bibi.
Ushamuulizaga bibi kwa nini mama alikutenga, yani mpaka ukanyonya maziwa ya bibi yako?
Hawakuwa wananijibu na hawakuwa wananiambia jambo lolote la kwamba ninatengwa kwa nini. Sikuwa naambiwa, kwa sababu hata wakati huo nilimwambia bibi, nikamwambia nataka unipeleke wakati wamekataa habari ya shule kunilipia, nilimwambia nataka kujua shangazi zangu na nataka kujua baba yangu, wanipeleke huko, lakini wakakataa. Kile alichoniambia bibi, na hapo ndipo nilifika mwisho. Bibi aliniuliza hivi, kama mama yako hakutaki, nani mwingine atakutaka wewe? Na nikamwambia sasa, hapo ndio nilimuuliza ya kwamba kama atanipeleka kwa baba au anipeleke kwa shangazi, au akakataa yeye. Sasa hapo nikawa nimefika mwisho, kwa sababu shuleni napigwa na pia huku nyumbani hakuna amani yoyote na hakuna aliye upande wangu au kutaka kufanya nini. Sasa nikaona kama suluhisho ya kutoroka kwenda itakuwa vizuri. Hapo ndipo tulipatana na mama mmoja, akanambia atanipeleka Kenya nikafanye kazi ya nyumba.
Na wewe mama umemjuaje juaje?
Sikumjua hata saizi ukiniambia juu nilikuwa tu mdogo juu hata tu kwenda kukaa sana Kenya na yeye. Tulipofika nikizania ni amani, nienda kupatana na matatizo zingine. Juu nilipofika kule, yeye mama alikuwa wa huku huku Tanzania, lakini ameolewa kule.
Na huyo mama umemjuaje juaje? Hapo yuko ni mtaani kwenu au ni mama wa aina gani haswa?
Huyo mama tulipatana tu, sasa nimetoka nikasema naenda kutafuta kazi. Kwa hiyo tulienda tukakutana tu barabarani.
Barabarani. Okay. Ukamwambia.
Nikamwambia sasa shida zangu. Na nilipomwambia sasa yeye akasema tutaenda na yeye.
Utaenda naye Kenya.
Na tukaenda na yeye. Sasa kufika kule tena, yeye alikuwa mfanyabiashara na kuja kuchukua nguo huku. Wakati huo ulikuwa mwaka wa 88. Anachukua nguo huku za mtumba anapeleka kule. Sasa kulikuwa na yule mtoto ambaye alienda kuniachia kule na nilikuwa nalea huyo mtoto. Lakini kwa hiyo nyumba kulikuwa na mume wake. Sasa wakati mmoja alihappen akasafiri.
Nani akasafiri?
Huyo mama akarudi tena Tanzania akaniacha mimi na mtoto na mume wake. Sasa hapo katikati ya ile nyumba ilikuwa ni room moja na yule mwanamume. Sasa huyo mwanamume
Yaani leo mmoja na wewe mwanaume kivipi yani?
nyumba ni room moja.
Yaani chumba ilikuwa ni kimoja.
Moja.
Ambao kipindi hicho alikuwa anaishi, unaishi wewe, anaishi na wewe mwanaume na yule mwanamke, si ndio? Na kipindi hicho una miaka mingapi?
Sasa hapo mi huwa sijui vizuri, naona kama ilikuwa kama miaka 14, 13 hapo.
Okay. Ina maana ulikuwa ni mdogo kabisa.
Mdogo. Sasa yule mwanamume ni aliamua sasa kulala na mimi. Na kunambia anataka mambo ya ABCD yale ambayo alitaka happy ni kunitumia. Na hapo hapo nilipata mpaka mtoto, nikapata mimba.
Hapo una miaka 14.
Lakini sikuwa najua kama mimi nina mimba saa hizo. Juu huyo mama aliporudi nikamwambia, nilikuwa nimeshaanza sasa kutoroka juu ni wapangaji, nilikuwa nimeomba kwa mpangaji mmoja nitakuwa ninaenda kulala huko. Asubuhi naamka yule mzee akienda na baki na yule mtoto. Jioni akija yule mzee nikiona ameingia naenda kuomba kwa kulala.
Na wapangaji wenzako uliwaambia vile kitendo ambacho wamefanyiwa
Pia ndio maana kwa sababu huyo mmoja alikubali nikaweza kuwa nikilala huko kwake.
kwake?
Mpaka yule mama wakati alipofika. Aliweza kufika usiku wakati mimi nimeshatoka nimeenda kulala kule huwa nalala. Asubuhi kufika ni akaanza kunipigia kelele ya kwamba kwa nini ulitoka huku? Nikamwambia sasa mimi nilikuwa nataka kuwa safe. Nikamuuliza uliambiwa ninaenda kulala kwa wenyewe kwa nini?
Akanambia ati kwa sababu unaiba Cerelac ya mtoto na mambo ABCD. Sasa nikaona tena ameniongezea uchungu mwingine ambapo jambo lile siku mimi nimelitenda. Kwa hiyo nilimwambia ya kwamba sivyo nilivyofanya. Hapo hapo nikamuuliza ya kwamba na ningependa kujua ya kwamba mshahara wangu ni pesa ngapi. Akanambia ni shilingi 200
Ya Kenya.
ya Kenya. Nikamwambia shilingi 200 kweli shilingi 200 hata huku siwezi nunua hata nguo, na unajua sikuja hata na nguo. Akanambia utajua vile utafanya. Nikamwambia basi anipatie passport nirudi nyumbani. Akanambia anipatie passport. Sasa shida zangu zikaanzia hapo. Vizuri sana Kenya. Kwa hiyo nitalala mitaroni. Nitalala, yani sasa nikawa katika ile hali ya shida kabisa.
Baada ya kukwambia hivyo vitu hakufanyii, wewe ulichukua uamuzi gani?
Mimi nilitoka, niliondoka pale nyumbani kwa sababu sasa unaona hajakubali ya kwamba mume wake kuna jambo ananitendea na hataki kusikiliza, maana alisema hata mimi ningetii na nisikilize vile ninavyoambiwa na huyo mwanamume, kwa sababu wale wasichana wengine huwa wanafanya hivyo hivyo.
Uliondoka pale nyumbani?
Sasa mimi nikaona hilo jambo ni zito kwangu, singeweza kulifanya hilo jambo. Sasa lakini sikuwa najua nina mimba. Baada ya kukaa ndio nilijua niko na mimba na sina mahali tena pa kukaa, na tena huwezi andikwa kazi ya nyumba ukiwa na mimba. Sasa nilibidi nijiteseka sana tu hivyo hivyo.
Kwa muda gani ulijua kama una mimba? Mimi nataka nijue ni kwanza baada ya miezi mitatu.
Mitatu. Sasa kama unajua msichana ukifika mahali unakuja kukuta kuna zile sheria za mwanamke kila mwezi anaona, na sasa siku anaona tena.
Ndani ya miezi mitatu.
Ehe.
Na maana hiyo ndani ya miezi mitatu ulikopo kwa yule bosi wako ambaye amekuchukua Tanzania au ulikopo huko mitaani?
Niko tu mitaani.
Nataka nijue siku ya kwanza unatoka sasa, unatoka pale kwa bosi, unaingia mtaani. Ulienda wapi na ilikuwaje ile siku? Kwa sababu ndio siku yako kwanza ilikuwa ni kulala nje.
Siku ya kwanza nilienda tu kwa yule mama nilikuwa nalala kwake. Lakini baada ya yeye kujua kwamba siko pale kwa ile nyumba, juu ilikuwa kama ni ugomvi, mvutano mkubwa, na yeye akanambia huko siwezi kaa. Na tena akasema ya kwamba wewe unajua hatuwezi kukukubalia, wewe ni kabila. Si umetoka Tanzania, wewe ni kabila. Kwa hiyo huku hatuwezi kukubalia ufanye nini? Urudi. Na ndio unasikia yule nilikuwa nimemuuliza habari ya passport, hataki kunirudishia, akakataa na akakataa, na akasema nijue vile nitajirudisha huku. Na sasa sijui hata ile njia iliyotumika niweze kurudi huku. Sikuwa najua njia ile aliyotumia ili ni kama vile utachukua tu mtoto umpeleke mahali na yeye hajui, ukimwacha pale umemwacha hawezi jua vile atakavyofanya. Hivyo ndivyo alivyonifanyia mimi.
Ina maana ukaanza maisha sasa mtaani.
Nikaanza maisha ya mtaani.
Ilikuwaje? Ndio siku ya kwanza unatoka mtaani, unaanza sasa maisha ya mtaani, ilikuwaje? Uliteseka sana? Hebu nataka nilisie kipindi kile ambacho uko.
Na mateso zaidi kwa sababu kulala mtaloni ilikuwa kama ni tu nyumbani. Na saa ingine maaskari watakuja kukukuta wa Kenya, wanakuchukua kukokota na kupeleka. Si mara moja au mara mbili. Kulala gereza za Kenya bila mtu kujua.
Sasa pole sana mtazamaji wa DTV, na nadhani inauma sana. Hapa nimemkumbusha matukio yale ya nyuma ambayo yametokea kipindi hicho ambapo alikuwa amefukuzwa kwenye nyumba ya mtu ambaye alimtoa Tanzania akampeleka Kenya kuja tu kufanya kazi, lakini baada ya vitendo vibaya kufanyiwa na mume wa yule dada ambaye alimleta kutoka Tanzania, ikabidi afukuzwe nyumbani baada ya kujulikana kwamba ameenda nyumba nyingine na anahama pale alipokuwa anakaa, analala chumba kingine, ikabidi afukuzwe nyumbani ili mradi tu aondoke yale maeneo, na akanyimwa pasipoti zake pia. Kwa hiyo inabidi hapo akaanza kuhangaika sasa nyumbani. Ilikuwaje? Uli survive vipi sasa mtaani?
Sasa ilikuwa tu either niende kwa mtu nipate chakula, nipatie chakula nile, lakini pakulala nitafute. Maisha yalikuwa tu hivyo hivyo. Baada ya hapo nilikuja nikapata mtoto.
Ile ile mimba.
Ukajifungua.
Nikajifungua.
Ulishije sasa na ile mimba? Yaani una pa kulala, unalala mtaloni na una mimba.
Ni story ambayo mimi huwa naisikia uchungu nikiongea kwa sababu nilizalia tu mtaloni na nikakaa tu na huyo mtoto kwenye mtaro. Lakini baadaye nikapata, tukaonana na kijana Mkenya. Nikazania pengine shida zangu zitapungua. Nikaitikia kukaa na yeye. Lakini haikuwa tena, ilikuwa kama uchungu kwa sababu sasa amenichukua kama mimi ni refugee, mimi sina makao. Sasa yeye ananisaidia, kwa hiyo nilikaa tu pale na mateso zaidi ya vile. Sina pesa za kurudi Tanzania, sina nauli, sina nini. Sasa pale nilipoenda kukaa ilinibidi tu nitulie, nipigwe, nifanywe yote, kila chochote ambacho yeye angeona ni vyema na mimi kunifanyia. Nikililia yule mtoto akue. Lakini baada ya kulilia kusema yule mtoto akue, najikuta niko na mimba ingine. Tena ninalea yule mtoto, baada ya hivyo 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 najikuta tena. Sasa ikawa ni mkulima, nitaenda kuwa tu vibarua. Sasa nikawa nimejua watu, naenda kwenye vibarua kulima mashamba ya watu, kulimia watu, wananipatia pesa za chakula. Lakini sasa nasema ni vizuri, saa hizo nilikuwa naona kama ni vizuri wakati huo juu naenda kwa kulima na kuja patia watoto chakula. Lakini vita ilikuwa mbaya na mbovu, kila wakati kunipiga. Haikuwa hata si kitu kuniachanisha hapo na aende kule anaenda. Na kusema we ni kukusaidia na kusaidia kwa kukaa. Hata wale wazazi wake walipojua ya kwamba mimi niko kwenye ile nyumba, pia hata wao walikuwa wanauliza, huyu chokola ulimtoa wapi ukatuletea? Huyu kabila ulimtoa wapi? Wewe unapata shida hizi zote, uliacha umeoa Tanzania huko kwenu. Sasa nilikuwa tu navumilia nikililia tena hawa watoto wasipate shida kama vile mimi nilipata.
Na hao watoto wote wa hao wengine uliongeza naye wangapi watoto?
5.
Watano. Kwa ina maana jumla una watoto 6.
Watoto 6.
Ina maana yule mwanaume ambaye alikustiri wewe, akakwambia bwana njoo upate sehemu ya kukaa, lakini naye akakuongezea watoto wengine watano.
Ya. Niko na watano, wote 6.
Okay, maisha, hebu niambie ni jambo gani hasa ambalo umeishi naye na ule mwanaume? Ni lipi ambalo unasema haya siwezi kuyasahau kabisa?
Ni mateso. Ni mateso kwa sababu mtu anakuchapa, hakuna chakula, angalia hata watoto, wewe ndio juu yako yote. Na kukudharau, kukuona wewe sio kama kitu. Na kweli nikijiangalia nilijipeleka, sikuenda kwa heshima. Na kile ninachoongea naona ni ukweli. Sasa kwa hiyo nilikuwa nakaa nikivumilia tu hawa watoto wawe wakubwa. Lakini si vile ati alikuwa ananiheshimu. Na hata kumwambia tu kwamba inaweza akipata pesa nipatie niende nikaone kama nirudi kwa wazazi nikawaone. Alikuwa anasema yeye hawezi. Na hiyo kitu alikuwa anasema mpaka na wazazi wake ya kwamba hawezi kukubali mtoto wao aende wapi? Tanzania.
Na watoto wazazi pia wakakataa.
Wakakataa.
Na maana wazazi wa mwanaume hawakuafiki wewe kuwepo pale.
Hata siku moja mpaka wakati huu.
Ina maana wewe walikuwa wanakuita chokolaa tu.
Mimi ni chokola kwao.
Wewe ni chokolaa. Lakini pia umewazalia wajukuu.
Kuzaa watoto si kitu kwao. Si kitu kwao. Hiyo si kitu kwao.
Pole sana. Maisha yalikuwaje kuwaje sasa? Hebu nieleze maisha ya pale yalikuwaje mpaka wewe sasa kurudi huku Tanzania tena?
Kurudi nimerudi mwaka huu mwezi wa 6. Na kurudi kwangu nimekuambia nilikuwa nangojea watoto wao ambapo mtu unaweza muacha pale. Ujue kwamba huyo mtu hujamwacha. Sikuwa nataka wapitie pale pia mimi nilipopitia, ambapo pale sikulelewa na mama. Sasa sikuwa nataka nao wajute vile mimi wanajuta. Kwa sababu hii mateso yote kama mama angeitikia kunipeleka shule na kunisomesha, hivyo sivyo nilikuwa nataka. Kwa hiyo mambo yale niliyapitia, yeye ndio alisababisha.
Kwa hiyo ilikuwa inanibidi nikae nao niwalee. Wamefika kila mmoja darasa la nane, maana kufika hai ilikuwa shida kwangu kwa sababu sina pesa. Kila mmoja amefika darasa la 8. Sasa mwaka huu bado nilipitia, alinipiga vibaya sana kwa sababu nilikuwa namuuliza huyu mtoto wangu kitinda mimba ambaye alisoma mwezi, alimaliza mwezi wa mwaka huu mwingine darasa la 8. Nikamwambia kwa nini tusichangie mtoto juu amepita vizuri, aende high, aende sekondari. Hii ilikuwa ni swali chafu mbele zake, kwa hiyo akanipiga. Hapo ndipo sasa nilianza kutoroka, ambapo nikitoroka ni majirani sasa waliniambia imefika mwisho, uende kwenu juu utafia huku.
Majirani na hao pia ni Wakenya waliokuambia hivyo?
Wao walikuwa wanaishi kuniambia ondoka urudi kwenu. Waliishi kuniambia niondoke nirudi kwetu kwa sababu wanajionea, unajua kuna jambo unaweza fanya linafanyika mpaka watu wanajua. Waliweza kunichangia pesa nikaweza kuja. Na hiyo pesa ilikuwa kama ni kutoshea tu njiani kwa sababu nilipita njia ya Mwanza mpaka Iringa. Sasa ambapo nilitembea kwa siku ya 4 ndio nilifika huko.
Ilikuwaje sasa baada ya kufika Iringa?
Fika tena huku nakuta tena mengine. Kule nimedhani ati nimeokoke, nimeondoka, nimeondokea shida niende nitulize. Nilikuja kukuta huko ndiko sasa hakuna mtu napata. Yote nayeambiwa, naambiwa ya kwamba walikufa wote. Kiulizia hivi walikufa wote.
Yaani ina maana ndugu zako wote.
Wote.
Hebu nataka unielezee kwa urefu hapa. Ulivyofika pale nyumbani, ulipaona kumebadilika vipi? Ni nani ulimkuta?
Kulibadilika kwa sababu pale nilipoacha nikaambiwa walikuwa wamefukuzwa kwa sababu pale wanasema ni kupewa, walikuwa wamepewa kitambo. Sasa mwenye kuwapatia tena akawaambia anataka kuuza. Sasa wao wakawa wameshaondoka pale, lakini hawakuondoka mbali kwa sababu ndio wenye majirani ndio hapa wanajua ya kwamba kwa sababu nilipofika niliweza kujijulisha mimi ni nani, nikamwambia ni mimi ambaye yule mtoto ambaye alipotea. Wakasema yetu wewe ndio fulani uliyepotea mwaka fulani. Nikamwambia ndio. Wakanambia sasa, nikaona wameanza kulia baada ya kuniona. Mimi nadhani wanalia ati kwa kufurahi kwa sababu ya vile wameniona tena, kwa sababu ati wanasema nilikuwa natafutwa. Ndio wakanambia sasa utafanya nini? Tutakwambia tu ukweli kwa sababu mama yako alishafariki. Nikamwambia nao ndugu zangu, kwani na nyumba yetu iliko wapi? Nikanambia na nyumba yenu walishaondokaga hapo, hawako tena. Walikuwa tu wameenda tu kupanga. Nikamwambia naye bibi, akanambia hata yeye wote, hata babu yako. Naona. Sasa ikawa ni kutu kupatiwa mahali nilale pale. Sasa nikawa tena nimerudia yale maisha niliyoyakaa kule Kenya, nimekuja tena kuyarudia tena huku. Nayo sasa ndio maisha yale niko nayo.
Ulitokaje sasa huko nyumbani huko Iringa kuja mpaka huko?
Iringa, kutoka Iringa mpaka hapa. Hapo napo nikuta hao walikuwa wamekuja huko. Sasa wakajua hayo mambo niko nayo napitia.
Na Iringa umekaa muda gani?
Miezi mitatu.
Huko ndani ya miezi mitatu huko Iringa ulikuwa unafanya nini hasa? Na unakulaje na unalalaje?
Sasa kama hivi unaenda hivyo hivyo ni kuomba sasa usingizi kwa mtu anakupatia. Nasikia kuna kibarua pale cha kuvuna. Sasa wakati huo simefika wakati wanavuna mahindi, ninaenda ninavuna mahindi hivyo. Napata kama ni pesa za kula siku mbili tatu hivyo.
Na nyumbani huko watoto wako, mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 30.
30. Na wa pili?
27, 28.
Ina maana ni wakubwa.
Wao ni wakubwa.
Wanajishughulisha na nini?
Wao waliweza kuchukuliwa na mtu akawasomesha makanika. Mmoja ni makanika, huyo mwingine sasa ni vibarua, mara apate gari, ni dereva, mara apate gari au akose hivyo.
Wana msaada gani kwa mama yao?
Kutoka hapo sijawasiliana na wao.
Na wakati unaondoka Kenya unakuja Tanzania uliwaambia?
Wao nilikuwa nawaambia, lakini wasingekubalia kwamba ninaenda kwa sababu wanaona tu hakuna pesa wamenipatia na hakuna kitu chochote.
Haya bwana, ombi lako nini sana haswa kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV?
Ningeomba tu nione mahali pa kukaa. Kama naweza ona mahali pa kukaa na niwe na biashara naweza fanya. Hivyo tu, ili tu niwe, juu ni mtu naweza kufanya kazi.
Wewe ni mgeni wa Tanzania hapa sasa hivi. Ni miaka mingi sana umeondoka.
Tena hata kitambulisho sina, sina kitambulisho, na hiyo bado imekuwa changamoto kwangu kwa sababu sasa watu wakiniona wanaona tu kama mimi ni mgeni. Either sema tu mjumbe wa hapo Mgongo aliweza kujua nikijitambulisha na nikajitambulisha nikamwambia, yani nikawa sasa kazi ni kutaja watu majina ndipo wajue ya kwamba kweli ni mimi ni wa hapo. Pasipo hivyo naonekana tu mimi kama mgeni kabisa, mkimbizi.
Hapo nimekuelewa. Kwa ina maana kikubwa haswa dada yangu hapa anachokiomba yeye, anaomba sehemu ya kukaa. Ina maana akipata sehemu ya kukaa, pia akipata sehemu ya biashara, haswa ndo anachokiomba. Kwa mtazamaji kupitia DTV hapa, kama unaweza kumsupport dada huyu sehemu ya kukaa ni vizuri pia, kama pia unaweza kumsupport kwenye biashara pia itakuwa ni vizuri sana. Ameondoka Tanzania tangia mwaka 1988, ameondoka tangia mwaka 1988 ndo alipotea kabisa, lakini amekuja kurudi mwaka 2023 Tanzania, na baada ya kurudi tu hapa akakuta familia yake yote tayari imesha sambaratika, yani ndugu zake wamekufa, bibi zake, mama yake, babu yake, ndugu zake wote wameshakufa. Kahangaika ndani ya miezi minne, umekaa miezi minne amekaa kule, lakini hakuona ndugu yake hata mmoja kule Iringa. Kwa hiyo akaamua haje Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Maisha yake yeye ni ya kutangatanga, kufika kwenye nyumba za watu, anaomba makazi, anakaa. Hapa kwenye nimepigiwa simu na watu akaniambia, Fabi, kuna mtu tumemuhifadhi hapa amekuja kuomba makazi, lakini watu wa hapa wamemuhifadhi tu kwa kumuonea huruma, lakini hawana msaada wote na hizi nyumba, na unavyojua Dar es Salaam maisha yalivyokuwa magumu. Kwa kikubwa hasa ndugu yetu hapa anachokiomba yeye ni kazi. Namba zako za simu unazijua kichwani?
Sijui.
Uzijui kichwani?
Sijazikariri.
Yes, kalili. Basi sawa, mtazamaji wa DTV, ninaweka namba zake za simu hapa. Kwa yeyote ambaye ataguswa na hili jambo au atahitaji huyu mtu akae kwake aweze kumsimamia, aweze labda kumfanyia kazi zozote tu, awe anamlipa, anaendesha maisha yake na baadaye awe na maisha yake, ni vyema, itakuwa ni vizuri sana. Lakini kwa mtu ambaye anasema bwana, mimi nitakupa makazi ya kukaa tu ukae, itakuwa pia ni nzuri. Anajitahidi, unaweza kufanya biashara gani?
Kama kupika vile sambusa najua kupika, hata kutengeneza sabuni najua.
Na huko Kenya ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi ile nilikuwa nafanya zaidi ni kulimia vibarua, kwenda mashambani kulima na kuchuna kahawa.
Kahawa. Ndio nini hiyo kahawa? Majani ya chai.
Kahawa.
Kahawa. Kwa maana ulikopo wewe ni kahawa na wewe hasa masuala ya shambani, si ndio? Ndio ambao unayaweza sana, si ndio? Haya, sawa, mtazamaji wa DTV, kama umemsikia hapa, yeye Kenya alikuwa anafanya masuala tu ya shambani. Kwa masuala ya shambani yeye ndo anayaweza sana. Kwa kikubwa mtazamaji, kupitia hapa hapa DTV, wala kumsanamu, kupitia hapa hapa DTV tunaweza kumsapoti dada yetu hapa, imradi tu haweze kutimiza malengo yake. Namba yake ya simu inapita hapo chini. Amekaa sana Kenya. Na Kenya alikuwa anakaa sehemu gani?
Nilikuwa nakaa pande za Kiambu.
Kiambu. Na watoto wako wako wapi mpaka sasa hivi?
Wako huko huko.
Wako huko huko Kiambu. Haya, sawa, mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa. Tumeongea mambo mengi sana dada yangu hapa, tumesikia stori yake, lakini kikubwa haswa Ni kumsapoti na kuweza kumsaidia tu ndugu yetu huyu. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Ni Mtanzania mwenzetu, amekuja Tanzania lakini familia yake yote kabisa imepotea na hajui msaada, hana msaada yote. Maisha yake sasa hivi ni ya kutangatanga, kwa anaenda nyumba hii leo anahifadhiwa, kesho anaenda nyumba nyingine anahifadhiwa, hivyo. Kwa ina maana ameishi kwa kuhifadhiwa kwa nyumba hii, nyumba hii na nyumba hii. Kwa hiyo kama mtu ambaye bwana mimi nitakupa, utakaa hapa, utafanya kazi zangu, maisha yanaenda, basi itakuwa ni vizuri pia. Utamchukua hapa, atakuja atafanya kazi. Ni Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo tusimtenge. Maisha alikuwa anapitia Kenya ni mazito, amekuja hapa Tanzania akajua anapata faraja, lakini kumbe ni huzuni nao umezidi zaidi. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Kwenye Instagram unaweza nipata kama Fabian Kisaka, TikTok Fabian Kisaka. Until the next time.